Yaani katika wasichana wachafu nyinyi wa Dar es Salaam mnaongoza sana.
Kwa nini?
Sando nini jana kunilazimisha? Halafu mimi nadhani niko sehemu ya kawaida, kumbe wewe umenihamisha. Ndo nini yani?
Mimi niliona nikulete sehemu ambayo utakuwa salama kabisa na sio rahisi kupata maambukizi.
Nani amekudanganya? Kwani wewe ni daktari? Au labda wewe ni muongoza damu mwilini? Na kwa nini usiniulize mwenyewe kama napendelea hayo maswala mpaka ukaamua kunilazimisha?
Samahani kama unahisi nimekosea, ila mimi nilikuwa nahisi natumia mwili wangu ipasavyo. Hata hivyo la hili tendo inatakiwa mimi na wewe wote tuburudike na kupata starehe.
Sasa mimi sijapenda. Sio, unanielewa? Hivi wewe unafikiri ulivyonipa utakuwa umenifundisha nini? Au labda unataka nielewekeje hapa kijijini nikiwa na tabia hizo?
Samahani, ila kuanzia leo nitakuwa nakupa sehemu unapotaka tu.
Yaani kwa michezo yako hii niendelee kuwa na wewe nimerogwa au? Sikiliza wewe binti, sijafurahishwa na huduma yako.
Shikamoo baba.
Marahaba. Hebu nitie Lula.
Lula ameondoka stendi kupanda gari.
Kupanda gari? Kupanda gari la wapi? Mbona tumekubaliana kwamba asiondoke mpaka mimi nirudi hapa?
Ameondoka tena akiwa amechukia sana kwa sababu nimekataa kuondoka naye.
Ebo, sasa wewe unaondokaje wakati umejifungua ndio kwanza una siku 3 sasa hivi? Eh? Unataka uondoke alafu uko kwenu mimi nitaelewekaje?
Mwenyewe nashangaa.
Kumbe huyu ni mpumbavu eh?
Kiukweli sijajisikia vizuri kabisa kwa jinsi ulivyonishambulia.
Mimi mwenyewe sijajisikia vizuri kunifanyia kitu pasipo kuniuliza.
Lakini mimi nimeona nikupe vitu vitamu ili nao ujisikie upo duniani. Ndio.
Ndo mnavyojidanganyaga huko Dar es Salaam, si ndio? Kwamba kulawitiwa ni kumfanya mwanaume ajisikie yuko duniani. Hivi wewe unajua kuwa kuna uzee kweli? Umewahi kujiuliza utakuwaje uzeeni mwako baada ya kutumika sana kinyume na maumbile ujanani mwako? Sasa sisi huku tunawathamini wanawake sana kuliko kuwabomoa kama unavyotaka wewe. Na kwa namna tabia zenu zilivyo nyinyi, hamfai hata kuwa na urafiki na wasichana wa kijijini kwetu,
Kwa nini?
kwa sababu mmemweka sana mbele Ibilisi kuliko Mungu wenu.
Ina maana shati kaenda nayo wapi sasa? Au kamtelekeza? Mbona simu yake haipatikani ili niwe na uhakika yupo wapi?
Unayopiga haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye.
Hodi humu.
Karibu.
Asante. Mzee Govi yupo?
Hayupo.
Wewe unaitwa nani?
We dada ni askari au ni mjumbe eneo hili?
Mbona jibu na swali tofauti?
Wewe umejuaje kama hilo ni jibu tofauti? Au umeuliza swali alilokuwa na jibu lako mfukoni?
Poa, tuachane na hayo. Lula naye nimemkuta.
Wewe mdada, mbona sikuelewi? Unamtaka mzee Govi au unamtaka mume wangu?
Ah, kumbe wewe ni mke wa Lula. Sasa ulikuwa unajishaua nini kusema wewe ni nani hapa? Au unajiona mzuri? Au kwa kuwa umepewa kibali cha kuwa na huyo mwanaume unajihisi una haki?
Wewe, hebu jibu swali la msingi, acha kushambulia hoja hapa.
Na wewe umejuaje kama hili sio jibu la msingi?
Aha. Bila shaka wewe utakuwa unapita na mume wangu, na ndio maana unanijibu kwa kujiamini.
Hilo utajua wewe, mimi sio kazi yangu. Sasa unaniambiaje? Yupo au hayupo?
Basi naomba hata nilale kidogo. Wewe nenda kaendelee na shughuli zako. Ili hata mwili upumzike.
Wewe unaweza kukaa na Firauni chumba kimoja?
Inategemea mko wapi.
Si unaona majibu yako yalivyokosa stara? Maana yake una uwezo wa kuwa naye motoni, si ndio hivyo? Sasa mimi sitaki kuwa na wewe hapa wala wewe kuwepo hapa mimi nikiwa sipo.
Sasa mimi naharibu nini?
Mimi sina imani na wewe kutokana na kwamba unapenda kufanya vitu pasipo kutoa taarifa.
Kivipi?
Ehe, kama uliweza kuhamisha pasipo kuniambia, utashindwaje kuhamisha vitu vyangu hapa ndani? Bwana mji sasare sasare, tuondoke hapa bwana.
Namba unayopiga haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. The number you're calling is not reachable at the moment. Please try again later.
Samahani Zawadi.
Kwema lakini mzee Govi.
Kwema, ingawa sio sana.
Kwa nini?
Kwani wewe uko muda mrefu hapa?
Sio sana, lakini Lula nimeonana naye, nimezungumza naye mpaka gari lilipokuja kumchukua.
Hilo ndo nilitaka nikuulize.
Kwamba
Ameondoka tu bila ya makubaliano mimi na yeye.
Ila mzee Govi, ina mengi sana ya kuzungumza na yeye.
Sio kwa leo, sio kwa leo.
Nataka leo nikipata muda.
Zawadi, hebu niache kwanza.
Samahani mzee Govi.
Una shida gani?
Na ndio maana nilitaka unisubiri ili unisikilize. Sasa wewe unataka nikutupie maneno au?
Nakuita, nakuita,
Yelele mama wo,
nakuita,
yelele baba wo, yelele mama.
nakuita, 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 nakuita.
Kwani wewe kinakunogea nini haswa kuwa unatumika kila wakati?
Sijakuelewa.
Uwezi ukanielewa. Unachokielewa wewe ni kile unachopenda kutumia kila wakati.
Unamaanisha nini? Bangi au?
Si bora ungevuta bangi kuliko unavovutwa wewe kila wakati. Na kushauri, tafuta mmoja utulie nayo. Hayo maisha ya kubutuliwa na kila mtu hata hayakupendezi.
Mimi haya mambo kusingiziwa singiziwa ndo sipendi kabisa. Na hapo ndo tunapokoseana dada.
Muone kwanza, hata upendezi kwa taarifa yako. Mimi nakufundisha usiana, unautaka udume. Na hivyo unavyohangaika bora upate mimba tutulie.
Oho. Karibu bwana gazeti bwana.
Ah, asante.
Nimeona hapa taarifa zako kwamba ulinitafuta, mitandao imenipa taarifa.
Ah, ni kweli nilikutafuta.
Na mimi nilizima simu kawa nimeiweka chaji hapo ndani.
Sawa. Sasa Shati, kwani huyu yule dem jana ulimpeleka wapi?
Yule bwana nilimpeleka kwa mzee Govi baada ya kukutafuta wewe, nilipokukosa nikaona nimpeleke kule.
Sasa wewe naye Shati rafiki yangu, si ungenipigia simu ili nikupange damu yangu?
Kiukweli wazo hilo sikuwa nalo. Na kwanza jinsi ambavyo yule mwenye bodaboda alikuwa ananisumbua sana, yani hapo ndo kanichanganya kabisa.
Dunia yo, asa dunia dunia oh. Dunia utamu kunoga. Dunia yo, asa dunia dunia oh. Dunia utamu kunoga. Asa dunia oh, dunia Dunia utamu kunoga.